Naam, ni 7 News, karibu sana, mimi ni Francis. Na yaliyojiri Jumatatu hii ni pamoja na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ametembelea mgahawa huko Jerusalem na kuzungumzia uvumi wa mitandaoni kwamba alikuwa amefariki. Shirika la habari la Reuters lilithibitisha eneo la mgahawa huo na kahawa ilikorekodiwa video hiyo na kwamba mazingira yanayoonekana katika video ya Netanyahu ni halisi. Baada ya kuachiwa kwa video hiyo, watu wengi wamekuwa na maswali mitandaoni, huku wengine wakidai kwamba video hiyo inaonekana ni kama ya kutengenezwa na sio halisi. Moja kati ya sababu ya kwanza ambayo wameizungumzia ni kwamba wakati Netanyahu anakunywa kahawa hiyo haikuonekana kupungua hata kidogo, na pia ilikuwa imejaa sana, lakini wakati Netanyahu anaongea alikuwa akisheki mkono, lakini kahawa haikumwagika pia. Na kitu kingine katika video hii inaonekana ni kama kuna sehemu ilirukishwa na sio ya moja kwa moja, yani ni kama ilieditiwa pamoja na vitu vingine ambavyo vimefanya watu wengi kujaji na kusema kwamba video hii sio halisi na huenda kuna kitu ambacho kimemtokea Netanyahu, jambo ambalo Israel pamoja na Marekani wanakanusha vikali kwamba sio kweli na kwamba huyo aliyojitokeza katika mgahawa huo huko Israel ni Netanyahu mwenyewe na ataendelea kuwepo sana. Kwingineko, Rais wa Marekani Donald Trump amezihimiza nchi takribani 7 kutuma meli za kivita kusaidia kufungua mlango wa bahari wa Hormuz, wakati Irani nayo ikiendeleza mashambulizi yake katika mataifa jirani ya Ghuba. Na tukielekea huko Urusi, Urusi imesema Ukraine imefyatua zaidi ya droni 100 dhidi ya mji wake mkuu wa Moscow mwishoni mwa wikendi iliyopita. Kulingana na meya wa jiji la Moscow Sergei Sobyanin, katika siku mbili zilizopita Urusi imegundua takriban droni 250 zilizokuwa zikikaribia Moscow. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi TASS limeripoti taarifa hiyo. Hayo yakijiri, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kujadili vita nchini Ukraine na Mashariki ya Kati leo Jumatatu, pamoja na athari zitakazotokana na mapigano hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha anatarajiwa kuungana na wenzake wa Umoja wa Ulaya kupitia mtandao wa video kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusu mahitaji ya dharura katika nchi yake na katika kujilinda dhidi ya Urusi. Na tukielekea huko nchini Uganda, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Uganda Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine amesema kuwa ameondoka nchini humo kwa muda baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya miezi miwili. Kyagulanyi alipinga matokeo ya uchaguzi katika taifa hilo yaliyomtangaza Rais Yoweri Museveni kuwa mshindi, akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Tangu wakati huo alikuwa mafichoni baada ya kukimbia nyumbani kwake jijini Kampala, huku akisema alihofia kukamatwa. Na kwingineko huko nchini Kenya, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi yuko Moscow, Urusi, kujaribu kuzuia usajili wa kulazimishwa au wa kuhadaiwa kwa Wakenya wanaojiunga na jeshi la nchi hiyo kupigana dhidi ya Ukraine. Zaidi ya raia 1000 kutoka nchini Kenya waliripotiwa kudanganywa kwa mikataba au ofa za kazi za kiraia, lakini baadaye walipelekwa vitani, ambapo Mudavadi anatarajiwa kufanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Kwa taarifa nyingi zaidi zinazogonga vichwa vya habari duniani, tembelea ukurasa wetu wa YouTube.